Katika mkutano huu wa maandalizi ya sensa kwa mwaka 2022, kama nilivyokujuza, kumewashirikisha wadau mbalimbali wa serikali na wale ambao sio serikali. Miongoni mwao ni Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Ndugai. Yeye alipata fursa pia ya kuweza kuzungumza, lakini pia amegusia kuhusiana na sakata la tozo, kwa sababu tunaelekea katika vikao vya bunge mwaka huu 2021 tarehe 31 mwezi huu Agosti. Ametueleza kuhusiana na mchakato wa tozo.
Katika kipindi hiki sisi wabunge sasa tunaanza vikao vyetu vya mkutano ambao utaanza tarehe 31 mwezi huu. Mkutano huu unafuatia ule mkutano maarufu tuliomaliza tarehe 30 Juni mwaka huu ambao ulitupitishia bajeti ya taifa pamoja na mambo mengine, tukapitisha mambo mengi ya maendeleo ikiwemo na tozo ya miamala. Sasa tunakutana tena, safari hii itakuwa salama, tusiwe na wasiwasi. Ndugu zangu, jambo hili la sensa ni jambo muhimu sana. Ni lazima hata sisi bunge na serikali kwa ujumla katika kupanga shughuli za maendeleo lazima kuzingatia swala zima la idadi ya watu, rika zao, wako wapi, makazi yao yakoje, hali yao ya uchumi ikoje, mahitaji yao ya kijamii yakoje, na mambo mbalimbali ambayo yatapatikana kutokana na dodoso litakalokuwepo wakati wa sensa. Ni muhimu sana. Lakini tukumbuke viongozi kwamba kwanza kujitokeza kwa watu katika kuwepo na kuhesabiwa ni jambo muhimu sana. Tatuhitajia sana tushirikiane na wenzetu wote kuhakikisha Watanzania wote wanahesabiwa, lakini pia wanajibu maswali kwa ufasaha na kwa ukweli ili tupate takwimu ambazo ni kweli. Kuhesabiwa sio kitu rahisi. Ziko baadhi ya nchi hawana sensa kwa sababu hawaamini katika kuhesabiwa. Kwa mfano sisi Wagogo hapa, ukitaka kuhesabu mifugo ya mtu, yani akwambie kwamba ana ng'ombe ngapi, mbuzi ngapi, kondoo ngapi, utapata tabu kidogo, na kwa sehemu kubwa anaweza kupata takwimu ya uongo. Ni utamaduni wetu, tuko hivyo. Hata ukimuuliza mtu una watoto wangapi, kidogo ni swali ambalo ni mtu haraka haraka, watoto wangu nawatakia nini? Au una wake wangapi? Wewe shida yako ni nini? Kwa hiyo zoezi la sensa sio rahisi sana. Kwa hiyo nataka mtu ajue tangu mapema kwamba atatembelewa,